Amu TV, the stories behind the scenes.
Atakosa ule utulivu wa kuwepo pale nyumbani. Afadhali akimbia atoke nje huko, akia kumhulaliwa na yeye angie alale, asubuhi atokoke ende zake mpaka yu alito ndio angie nyumbani, kama sijuni toka alfajiri kitunduni, magharibi ndipo harudipo, kwa sababu hapati ile kitu cha kufanya, hana raha pale nyumbani. Kweli hula hunwa, kitaka kuvaa huvaa, lakini hayo tu hayamtoshi. Kijana ahitaji kuhisi amani na utulivu, na iwapo atakosa amani na utulivu nyumbani, atakwenda kuipata wapi pengine? Na pale ndipo kwao ambapo alipozawa akainukia. Kwa hivyo kukosekana amani na utulivu katika majumba yetu ni moya ya sababu kubwa zipeke yao vijana kukimbia majumba, na wanapokimbia majumba hunyakuliwa nde huko na barabara sita zikawanyakua nao sita hauteui. Kuna watu kila aina ya watu, wako watu maisha yao kutegemea kutumia walio barabarani kwa masalihi yao, kwa uharibifu huu na ule na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni moya katika ule utesi ndani ya majumba ukiokoma, ni sababu kubwa yopekea vijana kutokubakia nyumbani, mahitaji yao hayakamiliki. Kwa mfano chakula yangu kijana nataka kula, nataka kunywa, ikiwa nyumbani anapoishi hatoshelezi, hapati cha kumtosha, hapati chakula ambacho yeye ahitaji kula, watarajia kijana utafanya kitu gani? Bila shaka atatoka nje kwenda kuzengea kile akihitajicho. Na watu si kwa kuwa ni wote wakosefu, kweli wako watu ambao hawawezi kumudu kuwalisha vijana zao kila siku zipindi zitatu, lakini kuna wengi waweza, Mungu amewaruzuku kuweza kuwalisha vijana zao, lakini wameweka mambo ya anasa mbele kuliko majukumu kuangalia vijana. Mtu akipata shilingi zake 500, 1000, laki, kwanza hufanya mahesabu za uraibu. Kwanza kabisa priority yake ni kupanga uraibu, kisaliecho ndio cha kwenda kuangalia mengine ambayo ya ziada, kwa yale ndio ya msingi. Sasa kijana kwa nyumbani kwao, ndani ya nyumba yao, kwa yatarajia babangu na mamangu ndio wenye jukumu la kunilisha mimi na kuninywesha, hawamtoshelezei haja zake, bila shaka atatoka kwenda nje kuzengea. Kwa hiyo ufukara kwa upande mwingine, basi ufukara wa wengine, ufukara wa kutakia, si ufukara ambao hauna budi. Kuna ufukara ambao hauna budi, kuna ufukara wa kutakia. Yaani watu walioiweka katika maisha ya ufukara kwa kutaka wenyewe, kwa sababu mambo mengine imewapa mambo kipaumbele ambayo hayana umuhimu wowote katika maisha yao, lakini ya hayo ndio yenye umuhimu zaidi kuliko mengine. Hilo ni lingine ambalo limefanya vijana watoke manyumbani kwao waende nje, na wanapokwenda nje tena usiulize yale ambayo watakuwa kuendelea. Kadhalika talaka, kutengana baina ya baba na mama ni jambo lingine ambalo hupelekea vijana kukimbia manyumba yao. Na akitoka baba amekwenda limwata mambo yake, mama atakuwa na mahangaiko yake ya kuhangaika naye, hana muda wa kuwashughulikia wale vijana. Ama akitoka mama kamwatia baba na namna hiyo. Wakati wa Mtume sallama, kuna mwanamke alikuwa Khawla, ilitokea kadhia, yeye na mumewe wakakosana, kadhia maarufu iko kwenye Qur'ani, kwa kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Kadhia ikatokea, muda haukumbuki kuita kwa urefu, lakini ikhtisari kwa yule mwanamke alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaradhilia, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangalilia njia yoyote mimi na mume wangu tubakie pamoja, si kwa kuwa na haja sana ya mume, lakini innali minhu fityatan sighara, mimi kwa huyu mume na vijana vitoto, in taraktuhum lahu da'u, kimwachia yeye watapotea, wa in dhamamtuhum ilayya ja'u, nikibakiwa nao mimi watashikwa na njaa, sina cha kuwapa, kiketi nao mimi sina cha kuwapa, kwa tawaangalia kitawaangalia kwa macho tu, na nikimwachia babao hana muda wa kuangalia kuwashughulikia, ndio watakula, lakini kuna mambo mengi mengine watayakosa. Kwa hivyo akasacrifice, akaitolea kwa popote astahimili, aketi na mumewe pamoja na ufakiri wake, akawa hurai huomba kama Mungu alivyotaya, Ambao humjadili Mtume, kwa nini sipatikane njia ya kubakia na mume wangu, ili nini? Maslaha ya vijana zake. Kwa kule kusambaratika kwa majumba kwa sababu ya talaka ni sababu moja kubwa pekee yao vijana kukimbia majumba yao na kwenda kuhangaika nje, ndio wale tukavuna matunda yake yaonao katika jamii yetu. Kadhalika lingine ambalo husababisha na hupekea mambo kama haya, kuna kitu wazungu hukiita emotional divorce. Emotional divorce kidhahiri al-amri huonekana huyu ni baba na mama, ni mume na mke wako nyumbani, lakini in the reality hawaishi maisha yanatakikana kuishi mume na mke, wako tu pale nyumbani, kupikwa, kukiliwa, khalas, hakuna ile mambo yatakikani wao, mawadda wa rahma ambao Mungu aliwataya, wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Msingi wa nyumba ni hayo. Watu wengi namna hiyo, lao watu wahesabu waangali yao idadi ya talaka katika jamii wakazihesabu na hizi, basi itapanda maradufu ile percentage ya talaka katika jamii. Yaani talaka maana yake nini? Kwamba nyinyi hamuko pamoja, uko pamoja tu kiwiliwili chenu, uko mkia nyumbani, mkilala, mkitoka, lakini hakuna mawasiliano na maingiliano yale yatakikani wao baina ya baba na mama, ama baba baina ya mke na mume. Hizi emotional divorce pia kwa upande mwingine huchangia. Wewe utapeka kila kitu, ukiamkiwa asubuhi chakuliwa kiko, mchana kiko, lakini hawawaoni nyinyi mwaishi sampuli gani. Leo huathiri wale vijana, na lazima watakimbia, watakwenda mahali pengine kutafuta amani na utulivu katika nafsi zao. Lingine ambalo kwamba la pekee pia, haya ni mambo mawili. Kuna kupuuza vijana, kuwapuuza ili kutowatia akilini, kutowazingatia. Yaani wewe huona jukumu lako sasa kupeka chungu kimefunikwa, jemezie. Hapana, vijana wana mahitaji mengi mengine wayahitaji kutoka kwako wewe, kwa kuwa ni mzazi, kwa kuwa ni baba, kwa kuwa ni mama, wahitaji mambo mengi, na watu hapa hupuuza. Kuna wenye kuwapuuza vijana wasiowatia akilini kwa mambo kama hayo, na wako wengine kuwabohoza, yani kuwashauza kupita kiasi. Kijana kufanya makosa haisi kukemewa, kutukana watu hajalii kwa kukanwa. Wako wazazi namna hiyo, yani afanyalo ndilo tu, na huku sikumpenda kule kijana, huu ni uadui, ni uadui. Kuna bwana mmoja alishtakiwa wakati mmoja kwa kujepa, kwa kutumia nguvu, kutumia mababa, kwa ni kosa kubwa. Baada ya hakimu kusikia mwisho wa uamuzi, akamwambia una ombi gani la mwisho kabla ya kuhukumiwa kuwa? Ombi gani? Akasema ombi langu nataka mamangu aitwe hapa. Mamake kamkulia akapeka. Sasa cha kushangaza kwamba mamake kumkaribia alimwandika meno ya shavu mpaka mambo na kinoko. Kaambiwa ni yeye, kwa nini unafanya mambo yako mamako? Akamwambia huyu ndio nini? Yeye unisimame hapa. Nilipokuwa kijana nilijepa yai kwa jirani yetu, kina nyumbani mama kalipokea, kuona ni yangu mimi tangu kanipandia sasa, kawa nimeendelea mpaka kafikia hapa niliopo. Kwa hiyo yeye ndio alonisababisha mimi ni hapa. Kwa hiyo kuwabohoza vijana sio kuwapenda, kule kuwaangamiza. Kuna mambo mawili hapo, kuna kuwabohoza, kuna kuwapuza. Yaani akwambia lolote utia akilini au chochote. Na huyu na hii ni tatizo kubwa sasa majumbani kwetu, kwa sababu kila mmoja uko kwenye ulimwengu wake. Mama uko kwenye ulimwengu wake na baba kwenye ulimwengu wake, hakuna awatiao akilini wale vijana. Kuna kijana mmoja wa India, alikuwa ni kijana tu miaka 10 namna hiyo. Alikuwa yeye amekuwa kuandika insha, yani composition. Ile composition yake aliandika, ile heading inasema natamani mimi niwe mobile phone, smartphone. Kaandika. Kwa bahati ilikuwa ule mwalimu wake ndiye mamake. Sasa ule mwalimu katika kuangalia ile karatasi akashangaa kwenye ile insha ya ule kwamba natamani niwe smartphone. Akiangalia chini ni mwanawe alomzaa ndio alioandika ile. Katika kupeleleza kuonekana kwamba ule kijana hatili akilini, baba uko nyumbani, mama uko nyumbani, lakini hawamtii akilini saa zote Wako kwenye simu, huyu kwenye simu yake na kwenye simu yake, ulimwengu tofauti kabisa. Vijana wamewaka revi, hata kiuliza yangu pia hakiwi akilini kuambiwa ni yao, hawana muda wazazi wao kuwashughulikia vijana zao. Vijana wahitaji kushughulikiwa. Ndio tukanena kwenye Kiswahili kwamba kuzaa si kazi, kazi ni kulea, kazi ni kukuza, si kazi kuzaa, kazi ni kukuza, namna ya kuwakuza wale vijana. Kwa hivyo tatizo kubwa hapa linalochangia vijana zetu kwa namna hii walio leo wasumbufu katika jamii, kuhangaisha watu kila sampuli ya mahangaiko, sisi wazazi tumechangia, hatukuwajibika yale majukumu yetu kama wazazi ambao tunatakikana tuwajibike, hatuwatie akili jamaa mtu kuona sababu chakula yamekwisha, yeye huko kwenye anasa zake na starehe zake. Na makosa gani mimi kula huwapa kula, si kula tu, mtu haishi kwa mkate peke yake. Kuna mambo mengi mengine mtu hasa vijana. Kijana kuna kususua, yani kuinuka hana afya. Kuna kususua aina mbili, kuna kususua kiwiliwili na kuna kususua kimaadili. Kususua kiwiliwili hasa katika miaka 5 ya kwanza kumdhoofisha sana kijana kiafya, hata baadaye akawa mkubwa, atakuwa siku zote supasupa tu, afya yake si nzuri, kwa sababu miaka yake ya kwanza ya 5 alisusua kiafya, hakupata lishe bora, pengine yani ile mambo ambayo kijana yahitaji kiafya. Na kuna kususua kimaadili, akhlaqiyan, morally. Akisusua kimaadili, yani katika utoto wake, ikiwa hakupata malezi ya kimaadili ya kisawasawa, atakulia namna hiyo, kwamba kijana mkorofi, kijana msumbufu katika jamii. Na watu wamefanya utafiti Sweden, katika nchi ya Sweden, kuangalia wale wafungwa wahalifu sugu wale ambao hawasikii lugha, wakakuta kwamba aghlabia yao ni vijana wamekulia katika broken family, yani nyumba ambazo zilisambaratika, yani wamekulia pengine kwa baba peke yake ama kwa mama peke yake, hakupata ile malezi ambayo kwamba yahitajika, ndio iliwapekea wakawa wale wahalifu sugu. Na man shaba ala shay'in shaba alayhi, Waarabu wanena mwenye kukulia na yambo huzeeka nalo. Ndio utotoni mwake amekulia kijana msumbufu namna hiyo, atakwenda nayo ile yambo mpaka katika utu uzima wake. Na wengi ambao wamekuwa ni wahalifu kwa watu wazima, wakitafitiwa hujua kwamba katika ujana wao ni ile mithali tunena nao kwamba tongo hasahau fimbo yake. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.